Marekani imeipa onyo Iran juu ya kufanya makosa kwa mara nyingine tena kujibu mashambulizi ya hivi karibuni ya Israel. Marekani imesema kwamba Iran haipaswi kurudia makosa tena kama ilivyofanya mnamo Oktoba mosi kurusha makombora hadi nchini Israel, ambapo inadaiwa kwamba zaidi ya makombora 200 yalirushwa na Iran hadi Tel Aviv na maeneo mengine. Iran haipaswi kufanya makosa na kujibu mashambulizi ya hivi karibuni yaliyofanywa na Israel, Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema katika mazungumzo ya simu na Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant, Pentagon ilisema katika taarifa yake. Yeye Austin alimwambia waziri kwamba Iran haipaswi kufanya makosa kujibu makombora ya Israel ambayo yanapaswa kuashiria mwisho wa mazungumzo haya, taarifa hiyo ilisema. Hata hivyo, Marekani imeipa onyo Iran kwamba haipaswi kufanya maamuzi kama ilivyofanya mnamo Oktoba mosi, na wakati huu itakutana na mkono wa chuma. Hayo yanajiri wakati ambapo Israel imerusha makombora yake mnamo siku ya Jumamosi ya Oktoba 26, makombora ambayo kwa kiasi fulani, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Iran, ni kwamba yamedunguliwa. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na Waziri wa Ulinzi wa Israeli Yoav Gallant walijadili njia zinazowezekana za kupunguza mvutano katika Mashariki ya Kati kidiplomasia, Pentagon ilisema katika taarifa yake. Waziri pia alijadili fursa zilizopo sasa za kutumia diplomasia kupunguza mvutano katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na kuachiliwa kwa mateka na makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza na makubaliano ya Lebanon ambayo yanaruhusu raia wa pande zote mbili za Blue Line kurejesha usalama na kuwarejesha salama nyumbani kwao raia wote ambao waliondolewa. Hata hivyo, taarifa hiyo ilieleza kupitia Pentagon. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Bwana Lloyd Austin amesisitiza msimamo wa Marekani kwamba inaendelea kuunga mkono upande wa Israel, lakini inaionya Iran kwamba wakati huu ni wakati wa mazungumzo zaidi na si wakati wa kuendelea kulumbana kwa kutumia vifaa vya kijeshi ama kwa kutumia makombora. Austin amesema kwamba Marekani itasimama na Israel wakati wote ikiwa Iran itaamua kulipiza kisasi kama ambavyo uongozi wake umeeleza kwamba utalipiza kisasi. Ni wazi Marekani haitaiacha nyuma Israel na kwamba itahusika moja kwa moja katika mapambano dhidi ya Iran. Hilo ni onyo kutoka Pentagon. Pentagon inaionya mara moja Israel kuacha kurusha makombora yake kama ilivyofanya wakati uliopita. Ni wazi Israel imeshalipiza kisasi na sasa tunatazama mazungumzo ya amani ya kumaliza mgogoro huu katika Mashariki ya Kati. Hayo ni maneno ya Waziri wa Ulinzi Bwana Lloyd Austin, ambayo taarifa hiyo imetolewa kupitia ikulu ya White House, ambapo imeeleza kwamba Marekani inaionya Iran juu ya kutaka kulipiza kisasi. Ikumbukwe makamanda wa Iran wa IRGC waliweka wazi msimamo wao juu ya kulipiza kisasi, ambapo kamanda mkuu wa jeshi la IRGC Hussein Salami, baada ya makombora yaliyorushwa na Israel, ameapa kusema kwamba lazima watalipiza kisasi. Kadhalika, Rais Masoud Pezeshkian alisema kwamba wakati huu wanapata maumivu juu ya vifo vya wapendwa wao, karibia watu wanne ambao wameuawa kutokana na mashambulizi ya Israel, lakini Iran haitakaa kimya juu ya mashambulizi haya, na hili ni wazi kwamba Iran italipiza kisasi.